There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Forex traders, how can you explain this? Huh?
Bana, mwanaume mzima anashika kifua, anashikwa kifua bana. Na ashapiga pia shoti ya kwake pale.
Najua mtasema ati oh, ilikuwa tu enjoyment. But how can you explain this?
Hata nyinyi angoneni ile picha. Mwanaume mzima bana, unashikwaje?
Eh?
Alafu Unajua ukiongelea sana hii bana story ya forex.
Amazing sana.
Unajua si rahisi uone mtu anafanya forex anavaa trouser.
Of course.
Yes, good people, forex trader Thee Pluto yuko Indonesia na mambo yameweza kuchokorwa, mambo yameweza kuchemuka mpaka mahali imefikia sasa hivi, mtandao mzima unanuka Thee Pluto. Nami kwa sababu napenda stori sana, napenda kaumbea kwa umbali, nikasema lazima nikuje hapa niweze kukupeleka na rieng, yani niweze kukuelezea ili uweze kuelewa ni nini kile ambacho kinaendelea. Hii story ilianza wapi? Hii story ilianza mbali sana, lakini nataka kwanza niipick kutoka kwa ile kitu ambacho imeweza kukoroga mpaka ile story mzima imeanza kurudi tena upya. Kama kawaida, najua unaweza kuwa unamfahamu Thee Pluto, ama kama umfahamu Thee Pluto, unaweza kuwa umeona video kadha wa kadha ambazo Thee Pluto ameweza kufanya. Lakini kama hayo yote uyafahamu yote, niko hapa kwa ajili yako wewe. Lazima niweze kukuelezea kwa kinaga ubaga ili uweze kuelewa ni nini kile ambacho kinafanya Thee Pluto sasa hivi anaendelea kutrend na watu wanacheka, wengine wakismile, wengine wakisema forex, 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 wengine wakisema wasio wa forex hawawezi wakavaa trouser. Hey, my good people, kama unapenda story kama hizo, come close, today is the day. Niko hapa kwa ajili yako. Tuanzie wapi? Mr. Thee Pluto mwenyewe yuko sehemu za Indonesia. Kuna hii video ambayo nimeweza kukuwekea hapo, umeona akiwa sijui hiyo kitu inaitwa aje, by the way. Hiyo kitu inatoka kwa maji na kupandisha inakupandisha juu, bas hiyo kama umeweza kuiona hiyo kitu yote ndio imeweza kufufua the whole story and the whole narrative imeweza kutokea nje. Watu wengine wanasema Thee Pluto is practicing SIM2. Mnanielewa? Kama unielewi utaniulizia kwa undani ni nini ambacho wanasema wanaposema that term SIM2. Manake previously kutoka nyuma kuna kitu kilikuwa kimetokelezea ikaweza kuleta mjadala mkali ndani ya mtandao baina ya watu wazee fulani na wale wazee ambao wanafanya forex trade. Ikawa imetokelezea kabomu fulani kamerushwa hapo, wakawa wanasema wale wazee ambao wanafanya forex trade, they are just lying that they are making money from forex trade, but they are doing the business of SIM2. Kama unielewi utaelewa. Omo se utaelewa hiyo. So ukiangalia huyu jamaa Thee Pluto, hiyo style yenye ameshikiliwa na huyo jamaa akiwa anarushwa hiyo kitu kwenda juu hivi na maji, amemshika kifua vizuri na amevalia kasoti, ako kasoti ukikaangalia sasa, hapo ndio mambo yote yameanzia hapo. Thee Pluto naye akaenda kuandika message, akaenda kuambia watu bana, achana na hiyo mambo mnazungumza. Hakubaki nyuma, kuna yule kahakta mwenye alikuwa amerusha ile bombshell ya kitambo iliyochemsha watu wote ambao wanafanya forex. Aliyeangusha hiyo kitu akasema, wewe wale watu wenye mnafanya forex mnaelewa chenye alifanya hiyo siku. Hako kabombshell kakaweza kuamuka na mambo yakaweza kuchemuka, akawa amecomment hapo. Sasa comments zikaanza kurusha hapo, kila kitu ikarudi, wacha TikTok ikachemuka, wakaanza kusema jameni, watu wenye wanafanya forex mbona hawavai trouser? That was the main question ambayo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza. Watu wangu, Thee Pluto niliwaelezea vizuri, nikawaambia after nishakuelezea hiyo story imetokea wapi, kuna watu wengine hawaelewi Thee Pluto ni nani. Thee Pluto ni mzee ambaye anafanya forex trade, anajiamini sana katika mambo ya forex trade. But previously, kabla hajaanza kufanya forex, Ni mzee mwenye anajulikana sana ambaye alikuwa anafanya royalty test. Hata wewe mwenye uko hapa hapo nako unaweza ukamjua. Somebody who was doing royalty test very tough. Huyo ndio tunaongelea kuhusu ambaye anaitwa Thee Pluto. Sasa hii story yote imeweza kutokea manake sasa hivi vile tunazungumza, mke wake, sitaki nimuite mke wake, tuseme ex wife wake alikuwa anasherehekea birthday. Hii birthday watu sasa wakaanza kukombea the birthday ambaye alikuwa anasherehekea saa hii na birthday alisherehekea last year akiwa na Thee Pluto, wakiwa sasa kama couples. Sasa hivi anasherehekea birthday peke yake, just solo single, kwa sababu sasa ilifika tarehe ngapi? Ilikuwa last year September, by the way. That is when Thee Pluto na huyu mpenzi wake Felicity Ciru wakaweza kupart, wakaweza kutangaza wakasema sisi sasa tumeachana, we are no longer couples. Na kila mtu akarudi akaenda sehemu yake, akawa anajirebrand mwenyewe ili aweze kuonekana yeye as an individual, bali sio penye walikuwa wamezoea. You know, Thee Pluto ni mtu mwenye ameonekana kwa mtandao sana na watu walikuwa wanamjua yeye na Felicity Ciru, they are couples. So wakawa wanajirebrand kila mtu kivyake. Felicity Ciru akaenda huko akaanza kung'ang'ana kutengeneza content akiwa peke yake, akiwa anajirebrand peke yake, na Thee Pluto naye pia kwa upande mwingine akiwa anajirebrand kivyake. Mpaka ilipofika wakati hayo mambo yalipofanyika, Thee Pluto akawa amechipu hawa wazee mambo machache sana, akawaambia mambo ya zamani achana nayo. Kumaanisha nini? Yale yenye yalikuwa hapo zamani yameisha. Mimi sasa hivi ninang'ang'ana na mambo ya huku mbele. Kumaanisha ako in a relationship kama vile inavyoonekana. Thee Pluto ako in another relationship, na huyu ex girlfriend wake ako in another relationship, chapo haijajulikana vizuri, but nitakuja kukuletea next. So wakati hiyo picha ilikuwa ina trend sana, that video ya Thee Pluto akiwa anajienjoy huko Indonesia. Hey, si aliingia hapo ndani huyo the ex girlfriend, na yeye pia akaweza kucomment. Sasa hapo ndio mambo ilianza kuripuka, the scenario ikaget so worse, mambo yakawa sasa ni kurushiana hapa na pale. Hey, my good people, chameni, mambo imechemuka hapa. Mimi ni Amanya na niko hapa kwa sababu yako. Naenda kukata all the information na kuletea on the next video, lakini kwa sasa hivi tusimamie hapo.